Tulichokisema tukamwagiza mwenyekiti apambane kadi anavyoweza, tunataka usajili uendelee. Apambane kadi anavyoweza, tunataka timu iende Goromia na ikapate matokeo. Tulichomwagiza jana. Swala Tarimba hatukuligusa kabisa, kwa sababu hatukutegemea tutapata majibu yako, kwa sababu Clement alituambia tu kwamba kamati ya Tarimba haijaanza usajili, haijafanya kitu chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatukuwa na doubt yote kwamba basi Tarimba sijui tumuondoe au tumna gani. Tulikuwa tuna uwezo huo kwa sababu yuko kisheria, yuko kikatiba. Kati ule na mkutano mkuu tulichomwagiza Clement Sanga. Sasa maadamu hivyo hatuwezi kumsubiri Tarimba. Hakikisha kwamba usajili tunaufanya, hakikisha timu inaenda Nairobi, hakikisha wachezaji wanapata mishahara yao, hakikisha wachezaji wanapata staki zao zote, hakikisha wachezaji ambao wanaingia mikataba kama kuna wafadhili endelee kutafuta wafadhili na kadhalika, ili tuondokane na izana au hii shida ambayo tunaipata. Kwa hiyo kubwa tumemwagiza Clement Sanga kwamba tunahitaji usajili bora, tunahitaji benchi la ufundi bora, tunahitaji wachezaji wa viwango, lakini tunahitaji wachezaji wazuri kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini tumemwambia kabisa kipaumbele tunahitaji wachezaji wa ndani ambao hao tukiwajenga zaidi ndio itakuwa nchi inaitegemea, kwa sababu tunatoa wachezaji katika timu ya taifa na wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo tulichoagiza ni kwamba usajili uwe wa kisasa, uwe mzuri, na hatutaki kusikia matatizo ya kwamba mchezaji huyu hajalipwa namna gani. Ndio tulichomwagiza jana juzi ya ondoka. Huo ndio ukweli usiofichika. Tunapambana na hali zetu, ingawaje mtanukuu, mtanirudia mara mbili mbili kwenye picha na nini, lakini ukweli ndio hivyo kwamba klabu ya Yanga tunasajili, tena tunasajili kweli, lakini tuko kimya kimya kwa sababu mnajua tukitaja leo wengine wamevamia, tukimgusa huyu wengine wamevamia. Kwa hiyo na sisi tunajiongeza pia vile vile, tuko kimya kimya, lakini tunasajili. Siku mkienda Nairobi kikosi mtakiona mtajua kwamba tuko sawa sawa. Au siku presi Nyika akiitisha au mwenyekiti kwamba au mwalimu wetu kwamba tuna wachezaji hao, mtashangaa na mtaona. Lakini tunasajili. Wala msiwavunje moyo wapenzi na wanachama nchi nzima. Waambieni hivyo. Hilo tamko linatoka kwa mwenyekiti. Mimi sibuni jambo, mimi nikizungumza ni jambo liko ndani na nimeliona na nimeambiwa.